Naam, karibu ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Mlimani Asubuhi kutoka masafa 106.5 Mlimani FM Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kipindi chako pendwa hapa ni Mlimani Asubuhi na ile sehemu ya Bumbuazi la Mlimani, tukienda kukujuza kuhusiana na matukio ya watu mashuhuri waliopata kuwahi kutokea duniani juu ya mambo ambayo kiukweli msikilizaji ukiyasikia basi atakuacha kinywa wazi ukistaajabu. Kama ilivyo ada, tunafahamu kwamba kila jamii huwa na mfumo wake wa maisha. Katika kipindi cha maisha watu hupitia baadhi ya matukio muhimu kama ndoa, sherehe ya kuzaliwa, kumbukumbu za kiutamaduni, vifo, misiba, lakini pamoja na kuongeza rika. Lakini zipo tamaduni ambazo ukizisikia ama kuziona, ndugu msikilizaji, basi zitakuacha kinywa wazi ukistaajabu, kwa maana siku zote wahenga wanasema fukuto la chungu ni siri ya maji. Huko nchini India katika bara la Asia kuna sherehe ijulikanayo kama Thaipusam. Katika sherehe hii Wahindu hutangaza ibada kuelekea kwa Lord Murugan ambaye ni mmoja wa miungu ya Wahindu. Ibada hiyo ifanywayo kuelekea kwa Lord Murugan hufanywa kwa kutoboa sehemu za mwili kama vile mdomo, shavu na ulimi. Na kihistoria tamaduni hii huendelezwa na mataifa yaliyo na watu wa kabila la WATAMIL ambao hupatikana katika bara Asia. Kabila hilo la WATAMIL hupatikana katika bara Asia na katika baadhi ya nchi la bara hiyo ikiwemo nchi ya India, Singapore, Sri Lanka, Thailand, Malaysia, Mauritius pamoja na Myanmar. Lakini pia wanaitikadi wengine wa kabila la WATAMIL humwabudu Lord Murugan kwa kufunga mizigo mizito mgongoni mwao kisha kuanza kuivuta, ikiwa ni katika sehemu ya kuzidi kumtukuza na kumpa heshima Lord Murugan akiwa kama mungu mmojawapo la kabila la Wahindu na wale watu wa wafuasi wa kabila la WATAMIL wanaopatikana huko bara Asia. Na leo katika Bumbuazi la Asubuhi, mpendwa msikilizaji wa Mlimani FM Radio masafa 106.5 Mlimani FM kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hatuna la ziada. Endelea kusalia nasi katika vipindi bora na bomba vinavyokuja kutoka hapa 106.5 Mlimani FM Radio. Mlimani Radio, elimu kwanza, mengine yanafuata. Mwandaaji na msomaji wa makala hii inaitwa Nyamguma Hasara. Endelea kusalia nasi, asante na shukran. Karibu tena masafa 106.5 Mlimani Radio.